Sasa nimezungumzia kwamba matukio haya ya kigaidi ambayo kwamba sana sana yanashabihishwa, yanazungumzwa kwamba yanatendwa na Waislamu. Ukoje ukweli dhidi ya hilo?
Kwanza kuzungumza kwamba yanatendwa na Waislamu, tunaweza kukubali kwamba kuna Waislamu ambao wanashiriki au wamewahi kushiriki katika vitendo vya kigaidi. Na hapa tuseme Waislamu, hatusemi kwamba ni msukumo wa Uislamu, bali kuna msukumo wa baadhi ya Waislamu. Na hapa ili tuweze kuweka suala sawasawa kwamba hawa Waislamu wachache wenye ideolojia ya kukataa wengine na kuamini kwamba hawana haki ya kuishi kwa sababu tu si Waislamu, haikuwa kwa Waislamu tu, bali ni historia ya makundi mbalimbali ya kidini.
Ndio.
Jana ilikuwa kwa Wakristo, ipo kwa Wayahudi, ipo kwa wingi katika makundi mbalimbali. Panaibuka watu ambao wanaamini kwamba asiyeamini vile unavyoamini hana haki ya kuishi. Sasa Wakristo katika kipindi cha nyuma, tuseme karne ya 15, wakati wa kina Martin Luther na kina Calvin, hao walikuwa wanafaa kuitwa magaidi na Wakatoliki kwa wakati huo, kwa sababu ya Uprotestant kuamka kupinga Ukatoliki. Lakini na Ukatoliki hapa nataka kuzungumza sasa, si kwa maana ya kuhujumu dini, kutaka kuzungumza kwamba Ukristo kama Ukristo ni dini ya upendo, ni dini inayobeba maadili, lakini ndani ya Ukristo kuna wazimu wao, kama ambavyo ndani ya Waislamu kuna wazimu ambao wanaweza kuchafua ile taswira ya dini kwa ujumla. Kwa hivyo kuna kipindi Ukristo ulitumika vibaya katika Ulaya na walifanya baadhi ya Wakristo ambao waliungana na watawala, walifanya mauaji. Ukoloni kwetu Ukristo ulitumika vibaya, lakini sio maamrisho ya Biblia ya kutawala watu wengine na kuwanyonya. Hapa kwetu tu Afrika, kina Lord Resistance Army, kina Joseph Kony waliteka maelfu ya watoto na kuwaingiza katika vita na kubaka wanawake, lakini chama kinaitwa Lord Resistance Army, LRA, na maana ya Lord yani ni Mungu. Kwa hivyo hichi chama cha Mungu kinachopigania amri 10 kimeweza kufanya mabaya namna ile mpaka kuonekana ni chama cha kigaidi. Lakini hatuwezi kusema ni Ukristo, tunasema ni wazimu fulani aliyetumia nembo ya Ukristo.
Sawa sawa kabisa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ukoloni ulikuja na jina la Ukristo wa missionari, lakini kwa hakika haikuwa ni Ukristo na mafunzo yake. Ilikuwa ni baadhi ya Wakristo ambao walipenda kutumia kauli na maamrisho na mafunzo ya dini kuweza kulainisha nyoyo za watu ili waweze kutawaliwa. Lakini haya mambo yanatokea hata baina ya Wakristo wenyewe, baina ya Waislamu wenyewe, baina ya Wayahudi wenyewe. Kwa mfano, Mayahudi sio wote wanaokubaliana na kile kinachofanyika Palestina.
Sawa sawa.
Wako baadhi ya Majudaist wanapinga kabisa. Marekani maelfu kwa maelfu wamewahi kuandamana kupinga vitendo vya Mazayuni, kwa sababu kuna Judaism na kuna Zionism.
Wanapinga dhuluma za Palestina.
Judaism ni dini hii ya Kiyahudi, ni moja katika madhehebu na wako katika makundi, lakini Zionism ni political movement. Kwa hivyo kinachofanyika kule Palestina ni uzayuni, lakini kuna Mayahudi waliowahi kuandamana katika nchi za kimagharibi, lakini hata kule penyewe Palestina kuna Mayahudi wanaosimama dhidi ya vitendo vinavyofanyika na Mazayuni. Kwa hivyo lazima tuwe na jicho la namna hii. Kwa hivyo kuna Waislamu vile vile wana ideolojia za kupambana na mtu ambaye haamini Uislamu kwa sababu tu haamini Uislamu. Al-Shabab, Boko Haram, Al-Qaida, Jabhatun Nusra, sijui Daesh. Hawa wote ni watu ambao wana ideolojia moja. Taliban, kuamini kwamba asiyekuwa Muislamu Hana haki ya kuishi kama binadamu mwingine, bali ni halali kumwaga damu yake. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Shekhe amezungumzia hizi tuhuma za Uislamu na ugaidi, na akazungumzia vizuri kabisa, ambapo anasema kwamba kama ilivyokuwa zamani, zama za kale, kwa upande wa Wakristo kuna baadhi tu ya kikundi cha Wakristo ambacho kilikuwa chenyewe asiyekuwa Mkristo basi ni halali kuuliwa, na bila shaka Shekhe amesema kwamba waliuawa wengi. Basi halikadhalika pia katika dini ya Kiislamu kuna baadhi ya watu ambao kwamba wao asiyekuwa Muislamu basi damu yake ni halali kumwagwa. Hayo ndio ilikuwa maelezo ya Shekhe. Kwa hivyo hii sio ugaidi, sio Uislamu, bali ni baadhi tu ya wendawazimu katika dini ya Kiislamu, kama vile walivyokuwa baadhi ya wendawazimu katika dini nyingine ambao wanafanya matukio ambayo kwamba si katika maamrisho ya dini yao. Na